Katika mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati, Iran ilitumia satellite ya upelelezi ya China kulenga vikosi vya kijeshi vya Marekani katika Mashariki ya Kati kwa ajili ya mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani, kulingana na ripoti ya The Financial Times iliyochapishwa siku ya Jumatano. Kikosi cha anga cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC cha Irani kilinunua satellite ya kisasa ya upelelezi aina ya TEE-01B kutoka China mwishoni mwa mwaka 2024 na kukubali kulipa takriban dola milioni 36.6. Ripoti hiyo ilisema satellite hiyo ilitumika kufuatilia shughuli za kijeshi za Marekani katika vituo vifuatavyo: kituo cha anga cha Prince Sultan nchini Saudi Arabia, kituo cha anga cha Muwaffaq Salti maeneo karibu na kituo cha majini cha Fifth Fleet cha Marekani huko Manama, Bahrain, na uwanja wa ndege wa Erbil nchini Iraq. Haswa kituo cha anga cha Prince Sultan kilifuatiliwa tarehe 13, 14 na 15 Machi kulingana na rekodi zilizopatikana tarehe 15 Machi. Rais wa Marekani Donald Trump alithibitisha ripoti kwamba ndege za kivita za Marekani katika kituo hicho zililengwa na kushambuliwa. Kituo cha habari cha Mashariki ya Kati Middle East kiliripoti kuwa wakati huo Marekani ilishawishi Saudi Arabia kutoa kituo cha anga cha King Fahd katika mkoa wa magharibi wa Taif ili kitumike na Marekani. Maafisa wa Marekani na Waarabu waliambia Middle East kwamba Marekani inaweza kweli hisi haja ya kujiondoa huko Ghuba. Lakini satellite ya China iliipa Iran uwezo wa kufuatilia shughuli za Marekani hata zaidi ya Taif, ikijumuisha kituo cha kijeshi cha Marekani cha Camp Lemonnier nchini Djibouti. Maeneo mengine yaliyofuatiliwa ni pamoja na Camp Buehring na Al Salem Air Base nchini Kuwait na uwanja wa ndege wa kimataifa Duqm nchini Oman. Satellite iliipa Iran faida ya teknolojia ya hali ya juu. Faida ya kijeshi ya Marekani dhidi ya maadui wake inategemea sana na upelelezi wao wa hali ya juu na teknolojia. Kwa mfano, satellite na taarifa za kulenga za Marekani zimesaidia Ukraine kushambulia Urusi kwa ufanisi. Satellite ya TEE-01B inaweza kupiga picha zenye ubora wa nusu mita 0.5 mita ambayo inalingana na satellite za kibiashara za Magharibi. Satellite ya kijeshi iliyokuwa ya juu zaidi ya IRGC hapo awali ilikuwa ni Noor-3, ilikuwa inachukua picha zenye ubora wa mita 5 pekee. Kampuni ya FI iliyotengeneza satellite hiyo ni ya binafsi, lakini inatangaza uhusiano wake na vyuo vya China vinavyojulikana kufanya kazi na Jeshi la Ukombozi wa Watu PLA. Kampuni ya China Emposat inayotoa programu ya kuendesha satellite na miundombinu ya ardhini inahusishwa na jeshi la anga la PLA kulingana na ripoti ya bunge la Marekani. Matumizi ya satellite ya China yanaweza kusaidia kueleza jinsi Iran ilivyoweza kufanya mashambulizi ya usahihi mkubwa kwenye kambi za kijeshi za Marekani katika Ghuba. Kwa mujibu wa ripoti FT inaonyesha juu ya mfululizo wa ripoti kwamba Beijing imekuwa ikitoa silaha na kuiunga mkono Iran. China imeipa Iran msaada gani haswa? Kwa mujibu wa ripoti ya Middle East Julai 2025, China iliipa Iran mifumo ya makombora ya ardhini pamoja na angani wakati ilipokuwa inajaribu kujenga upya ulinzi wake ulioharibiwa na Marekani na Israel baada ya vita vya siku 12. Middle East pia ilifichua kwamba Irani ilitumia ndege zisizo na rubani za kamikaze pamoja na silaha ndogo kwa Jamhuri ya Kiislamu kabla Marekani na Israel kushambulia Februari. The New York Times iliripoti wiki hii kwamba China inaweza kuwa iliwasilisha mifumo ya ulinzi ya kubeba mabegani manpads kwa Irani wakati wa vita vinavyoendelea. China imekanusha ripoti kwamba inatoa vifaa vya kijeshi kwa Iran. Hata hivyo, Rais wa Marekani Donald Trump alitishia kuweka ushuru wa asilimia 50 kwa China kutokana na ripoti hizo. Aliambia Fox News katika mahojiano yaliyorushwa Jumatano kwamba kiongozi wa China Xi Jinping alisema yeye atoe silaha kwa Iran. Trump alikuwa amepanga kusafiri kwenda Beijing Machi kukutana na Xi, lakini safari hiyo iliahirishwa hadi Mei kutokana na vita. Trump alipunguza mvutano wote kati ya pande hizo katika chapisho lake kwenye mtandao wa X akisema mwenzake atampa kumbatio kubwa na nono atakapofika huko Beijing.